Mara ya mwisho kabisa conclusion ilitoka kwamba Diamond Platnumz kwa sasa tufahamu kwamba ukoo wake official yeye ni Nyange bwana, na Diamond Platnumz pia kuhusiana na mambo ya kina Abdul na nini, tukaeleweshwa vizuri kabisa kwamba ni nini ambacho kilitokea na vitu kama vile pale, na baadaye ikaleta mgogoro wa hapa na pale, lakini mzee Abdul mwenyewe hakukubali, japokuwa baadaye akaonyesha pia kuwa na mambo fulani ya hapa na pale kwamba kama itatokea na kama Diamond Platnumz amekiri na amesema kwamba yeye si mtoto wake basi ni sawa, lakini yeye alisema anaamini kwamba Chibu ni mtoto wake kabisa wa damu kwa sababu ameishi naye muda mrefu na mambo ya ujauzito na nini, alielezea vitu vingi sana, ilipelekea migogoro ya hapa na pale, kila mtu akiwa na hili na lile pale. Sasa leo bwana Tiffah amelirudisha tena midomoni kwa watu. Endelea kuitazama Gossip Unlocked, lakini pia natamani na wish pia uniambie kupitia press ya comment hapo down unaitizama GOSSIP Gossip Unlocked kutokea wapi sasa hivi. Moja kati ya kitu ambacho kitanifanya mimi kufeel happy ni wewe kushare na mimi moment za Gossip Unlocked sehemu ambapo unatokea. Make sure pia umesubscribe. So this time moja kati ya kitu ambacho amekifanya Tiffah Dangote ni kutupostia picha. Nafikiri ni That is the Boss Lady. Unafahamu pia amekuwa na tabia ya kupiga picha tofauti tofauti kumpiga binti yake. Sasa this time around bwana, kuna picha ambayo ameipiga hapa Tiffah. Nafikiri alikuwa na celebrate hapa mambo ya shule shule haya, unajua kuna vyeti na nini nafikiri eh. So Tiffah kwenye cheti hiki ukicheki anatumia jina la mzee Abdul. Nafikiri jina lake la nyuma hapa ni Juma hivi kama nitakuwa sikosei, Juma Abdul na vitu kama hivyo hapo. So ukiachana hizi mambo zote, kubwa ni kwamba kwa nini Tiffah anatumia jina hili la mzee na wakati walikiri kwamba wao huu sio ukoo wao. Sasa ninayo baadhi ya majibu ya wanadamu. Unajua wanadamu wana majibu yao bwana. Kuna mshikaji anajulikana kama Mshamba, ndo jina ambalo anatumia. Anasema mbona kama inasomeka Bin Juma wa Mbeya, naombeni mwongozo au vipi? So Juma nafikiri ni Juma Abdul ndo jina la mzee Abdul la nyuma lile ambalo alikataa Diamond Platnumz kwenye ukoo wa mzee Abdul kule lakini inaonekana bado wajukuu wanalitumia. Sasa watu wametoa majibu yao hapa bwana. Kuna mshikaji pia yeye anajulikana kama Sami Mzungu amesema baba yake anaitwa Nasib Abdul Juma au vipi? Naseeb Abdul Juma, yani Diamond Platnumz, ile Chibu maana yake ni Nasibu, ndo hii hapa inajulikana kama Nasibu Abdul Juma, na Abdul ni mzee Abdul mwenyewe ambaye alikataliwa sasa kwamba yeye Diamond Platnumz si mwana ukoo wake, na hii sijui ndo sababu ya Diamond Platnumz kuonekana hamsaidii sana mzee, sisi hatufahamu, lakini mzee mwenyewe na Diamond Platnumz amewahi funguka kwamba amemsaidia mara nyingi sana yule mzee japokuwa amekuwa haweki public au vipi? Maybe mambo ya V8 ndio yanawafanya watu waumie kuona kwa nini hapewi mzee vitu kama hivyo hapo. Yuko mshikaji anajulikana kama Shani Esperanza anasema lakini babu ni Nyange. Bwana anasema anasema huyu mshikaji anachokimaanisha ni kwamba ni kweli anatumia jina la mzee Abdul Nasibu ambaye ni babake Diamond Platnumz, lakini anataka mfahamu kwamba ukirudi kwenye mambo za ukoo babu ni Nyange. Vipi bwana? Unajua kama Ricardo Momo pia ni Nyange OG, so undugu wa Diamond Platnumz na Ricardo umetokea huko. Ndo wako kwenye ukoo huo, babao anajulikana kama mzee Nyange. Mshikaji ameweka joki hapa, anasema lakini babu yao ni Nyange. Yuko mshikaji pia anajulikana kama Lomwa Disanga anasema mshikaji kaandika maneno fulani heavy huwezi kupita nayo hapa. Kuna mshikaji anajulikana kama Lahia Muhammad Salah Ayatis, yeah, kitu kama hicho. Anasema jina linalotumika ni la mwisho, bado anatumia jina anatumia linalotumika, anasema bado anatumia jina hilo la mzee Nasibu Nyang, la mzee Nasibu kwa sababu waliandikishwa shule wakiwa na jina hilo na watoto walizaliwa wakiwa hawakuzikuta hizi mishe za ukoo kubadilisha na nini, kwa hiyo waliandikishwa jina la mzee Abdul. Kwa hata zilivyotokea zile michongo Watoto walibaki kuendelea kutumia jina hilo shuleni. Labda kama kutakuwa kuna process za kuchange jina na vitu kama hivyo hapo, basi itakuwa zinaendelea, lakini bado wako na hilo jina. Nafikiri jamaa amejitahidi kuelewesha hapa, kama utakuwa umemuelewa vizuri, lakini nafikiri kwa upande wangu mimi nime gain something kutoka kwa mshikaji, au vipi? Niambie kupitia press ya maoni hapo chini, unaweza kushare na mimi moment yako. Naitwa Samba, see you next time.